Mikutano ya hadhara kule pembeni. Moja, kulikuwa na issue ya barabara. It's very critical. Mvua ikinyesha hapa kwa kweli ni changamoto, lakini tumeshawahakikishia serikali inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia, na kupitia TARURA tayari nilishawatuma, walishafanya baadhi ya kazi zao tayari. Kuna namna ambayo tunaendelea nayo ambayo nina hakika na kwa nguvu yako pia, kwa sababu umekuwa ni sehemu ya mchakato huo, jambo hili nimewahakikishia tutalipatia ufumbuzi. Lakini pia kuna changamoto kubwa ya maji ambayo pia watu wa MWAUWASA nilishakuja nao hapa, na kuna kazi ambayo nayo pia tulikubaliana nao waifanye ili tuweze kuona namna ya kuwapatia maji hawa wananchi wa haya maeneo. Na la mwisho kulikuwa na hoja tu ya umeme kwenye baadhi ya mitaa inayopakana na hapa Busenga, bado hawajapata ule umeme ujazilizi, lakini jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali nilishawaelekeza, na naamini pia na wewe nilishakushirikisha, na bahati nzuri unayafahamu haya yote. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, kukifanya sasa kwa eneo lililobaki ambalo bado halijatumika ndilo ambalo sasa ilibidi tuliokoe, ndilo hili ambalo unaliona na mipaka yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia wanakojenga sekondari mpaka upande wa pili.
Kwa hiyo ramani itakuwa imekaaje ya shule?
Kwa hiyo hapo sasa hivi ukienda kuna viwanja zaidi ya 30 plus vimeshamilikishwa tayari, 65 ambao tulishindwa, ukasema hawa ukianza kuwanyang'anya itatuletea
65. 15 wana hati.
15 wana hati.
mgogoro. Tayari hati washatoa.
Na eneo linalobaki ni la ukubwa gani? Iwe ni zahanati, iwe ni eneo la wazi. Akiingia manaka anatakiwa atoke. Sasa hili halmashauri walishavurunda wenyewe. Kama uliwapimia, ukawapa hati, ukawapa vibali vya kujenga, sasa mwenyekiti ukilileta hapa manake tayari limeshakorogwa huko. Na tukisema tuende kule manake lazima kuwalipa fidia. Mwalipe fidia ili liende kubaki kwa shule, mchukue hicho mnachosema. Bila kulipa fidia kwa sababu mmeshalikoroga wenyewe, hatuwezi kuruhusu. Lakini kupitia kikao hiki niseme, wenye viti wetu wa mitaa, uongozi wa mtaa, uongozi wa kata, maeneo yenu ya utawala mnayajua, maeneo yenu ya serikali mnayajua. Hivi inakuwaje mpaka tena nyinyi ndio mmeleta wapime huku? Viongozi nyinyi hawa hao mmewaleta wapimiwe huku, na ukijua kabisa ni eneo la shule. Sasa tukifanya hivyo mnachonganisha serikali na wananchi. Mimi leo hapa ningesema kama wangekuwa hawajapewa vibali, hawajapimiwa, wana hati, ningesema ondoa hii kitu. Lakini mmekaa wenyewe mkaridhiana kwamba hili la shule linatosha, hawa wabaki. Lakini nitoe onyo. Nitoe onyo. Alafu sasa bahati mbaya hii imefanyika kwenye halmashauri yangu. Huko kwingine tunawafokea, tunafanya mambo ambayo si mazuri sana, kwa sababu tunahitaji kujenga ile credibility ya serikali, kwa maana kwamba tunawakemea sana wasifanye hivyo. Lakini wakati mwingine serikali inashuka inaongea na mwenye eneo, tunaamua kusema kwamba basi mlipe fidia huyu mwenye eneo lake ili wewe uendelee kuwa huru. Kwa hiyo hapa walitakiwa swala la ardhi wailipe serikali, kwa maana serikali yenye eneo hili, serikali ya mtaa ambayo ndio ilikuwa eneo lao, kwa maana ya halmashauri. Lakini tayari mmeshapeana, kwa hiyo hamwezi kupata chochote kutoka kwao. Walitakiwa wafidie ardhi muweze kupewa gharama yenu ili waendelee na uhuru. Lakini na nisingependa hilo liendelee. Mkurugenzi, naagiza maeneo yako, narudia tena, yote yapimwe, yatolewe hati, fufueni mipaka, tusigombane na wananchi bila sababu. Hapa shule ingeshajengwa siku nyingi sana, lakini kwa sababu za migongano hiyo hiyo, eneo lipo halipo, lipo halipo. Haya, watu tayari wameshapimiwa. Kwa mimi ninachosema, tulinde maeneo yetu. Na mwenyekiti wa serikali ya mtaa una wajumbe wako, maeneo unayajua, yale yote ambayo yameshapimwa kwenye ramani ya mipaka yako, yametengewa matumizi, yalindeni. Hawezi akatoka DC kule au akatoka mkurugenzi au waziri au mbunge aje akwambie hili linda ni eneo lako. Ulinzi unaanzia kwenu wenyewe. Sasa mkiachia yakaenda, matokeo yake ndo haya. Eneo la shule ilikuwa kubwa. Hapa leo nikauliza kiwanja cha mpira kiko wapi?
Yaani tunataka kujibana tu hapa katikati ya.
Watacheza wapi? Haya, mnataka kujibana. Lakini tosha viwanja vya michezo, linatosha nyumba za walimu, linatosha pia kujenga shule. Lakini kwa sababu mmefanya hivyo, ni nyinyi wenyewe ambao mnatakiwa kuyamaliza haya. Kwa mimi niseme tu hilo ambalo mkuu wa wilaya amesema, kwanza ni kupongeza kwa kulimaliza kwa busara swala hili. Vinginevyo usingekuwa umelishughulikia. Mimi leo hapa nilikuwa nasema watoke ili eneo la shule libaki na zile zingekuwa nyumba za walimu.
Lakini kwa sababu kiongozi mwenye dhamana na eneo hili ameshawasikiliza na nyinyi mkaridhia, mkaruhusu wakae, mtenganishwe na barabara, basi watakuwa ni majirani wema kwa sababu mmeruhusu hiyo.
Kwa majina naitwa Farida Zuberi, mkazi wa Busenga. Naishukuru sana serikali kwa kutujengea hii shule kwa sababu itaondoa hadha watoto walikuwa naenda mbali kutafuta elimu, lakini sasa hivi watapata elimu yao karibu. Kwa kweli nawashukuru sana kwa hilo. Halafu kitu kingine ningependa kutoa wito kwa serikali. Wale maafisa ardhi wanapokuwa wamegundua kwamba kuna ujenzi unaoendelea katika eneo fulani, wawe wanajitahidi kufika katika yale maeneo ili kuondoa ile hadha ya ujengaji holela, ili waweze kuwaonyesha wanaojenga kwamba hapa panatakiwa kikae hiki, hapa kikae kile, ili kuweza kuleta ujengaji mzuri na kuondoa mgogoro kati ya serikali na wananchi.
Haijafanya kazi.
Kwa kweli mimi sina la ziada, bali nashukuru sana.